Ni kadri unavyojua unavyojitahidi kumtafuta Mungu au kumsogelea Mungu, na ndivyo Mungu atakavyokuwa akikusaidia na kukusogelea wewe kwa viwango vikubwa. Amen. Nikawa namwambia kijana wangu mmoja, nikasema wiki hili au mwezi huu sipendi nivuke na watoto wakiwa nje ya nyumba nitakayokuwepo. Yaani katika vitu ambavyo utapenda ufanikiwe au nitapenda ni kuona kwamba unamaliza mwaka madhabahuni pako ukiwa umemwambia Mungu kitu gani akufanyie. Usiruhusu kuvuka mwaka nje ya madhabahu ya kwako. Sio kama unanielewa. Yaani hata kama wangekuwa wamekualika kokote, wamekuita kokote, usiruhusu kuvuka mwaka nje ya madhabahu ya kwako. Maana hapa ndipo unapomwambia Mungu, naomba nijibu katika moja, mbili, tatu. Ukienda kuvuka kwingine, huwezi jua ile madhabahu wana mikakati gani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Natamani nikuone mwaka mpya unafanya mkesha pamoja na madhabahu. Yaani unakuja unamwambia Mungu, nataka unitendee kitu hiki na hiki na hiki kwenye madhabahu yangu. Najua wengi watakuita, mwimbaji watakuita, rafiki yako atakuita, atasema kwetu kuna mkesha. Utatamani uende kwenye madhabahu yao. Sikiliza, madhabahu inaweza kusikiliza au kupokea haja zako ni ile uliyoitumikia. Sema amina. Madhabahu uliyoitumikia ndio iliyobeba haja zako, ndio mahali ambapo tunakwenda kumwambia Bwana Mungu afanye njia kwa ajili yako. Natamani sana tarehe 1 na tarehe 25 nitulie madhabahuni kwa Bwana na watoto wote. Natamani sana sana, na hiyo kwa sababu itakuwa ni ibada moja, wote tutakuwepo hapa, tumwambie Mungu kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya mwaka 2025, Mungu akufungulie njia, zile njia zilizoshindikana mwaka 2024, Mungu akuonekanie mwaka 2025, kusiweko mtu yoyote atakaye kulani. Haleluya, haleluya. Kusiweko mtu yoyote atakayeharibu mipango yako. Hujajua. Kumbukumbu la Torati 7:12, soma moja. Soma kwa sauti kubwa. 7:12. Yes.
7 na ule mstari wake wa 12 nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes.
Biblia inasema, ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Yes. Uh-huh. Kama vile Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Yes.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako.
Siku hiyo tusiende kufanya mambo yoyote wala watoto zetu, kwa sababu itakuwa ni siku ya kumwabudu Kristo. Sema amina. Sema amina. Itakuwa ni siku rasmi ambayo tunakwenda madhabahuni kwa Bwana, tunakwenda kumwambia Mungu juu ya majukumu yetu. Haleluya. Sio kama unanielewa. Maanake asiweko mtu yoyote atakayetengeneza mazingira ya kusema mimi sitajihusisha katika ibada. Siku rasmi ambayo Mungu anakwenda kutuvusha. Sema amina. Na kwa nini tunatamani sana siku hiyo tukutanike wote, tukutane mahali hapo, tumwabudu Mungu kwa pamoja, tumwambie Mungu ni nini akifanye kwa ajili yetu, kwa sababu hiyo ni siku ya Bwana. Sema amina. Ambayo tumejiwekea katika agano kwamba sisi tutakuwepo hapa Bwana, tukiweka agano letu na nadhiri zetu kwa njia 1, 2, 3. Sema amina. Sema amina. Hebu ngoja nikwambie. Unapenda nikwambie? Okay, fungua kitabu chako kile. Hesabu.
Hesabu ile pale anzia 22. Uone jinsi Mungu ambavyo anatuwazia mema sisi na adui zetu wamejipanga vibaya mbele yako.
Hesabu 22.
22, anza mstari wa kwanza.
Hesabu 22 mstari wa kwanza kusoma kwa jina la Biblia inasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare
Yes. Wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambarare.
Za Moabu ng'ambo ya pili za Yordani, karibu ya Yeriko.
Karibu ya mji unaoitwa Yeriko. Sema amina.
Amen. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Waisraeli
Wameyatenda.
Wameyatenda.
Sasa akawepo mfalme mwingine anaitwa Balaki mwana wa Sipori, akawa anawaona Israeli kwamba hao watu wana kishindo kikubwa, wana ujasiri, wana uwezo mkubwa, wakiingia kwenye nchi hii lazima utakuwa pabaya. Sasa Biblia, sikilize inavyosema hapo.
Moabu akaogopa.
Akafanya nini? Huyo mfalme akaanza kuogopa.
Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Walikuwa Sifa ya kwanza walikuwa wengi.
wengi.
Ndio maana nakwambia wote itatakiwa tuwepo hapa wote, ili tuwe na kitu ambacho kinaweza kikaleta utisho mbele ya macho ya maadui zetu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Asiwepo mtu yoyote wa kukosa, kwa sababu wapo wa Moabu wanatuwinda, wanatamani kuzuia mwaka 2025 tusiweze kuingia ipasavyo. Wengine waingie na machozi, wengine waingie katika mazingira mabaya. Sasa huyu anawaogopa kwa sababu ya wingi kwanza. Cha pili,
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Akafadhaika kwa sababu ya wana wa nini?
Wa Israeli.
Manake anaangalia ni namna gani ambavyo Mungu amewashindia kutoka kule Misri mpaka wanakaribia katika mji wake.
Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote.
Sikiliza, akakusanya baraza la wazee, anawaambia hawa Israeli, hawa waliotoka huko Misri, tumeona jinsi Mungu wao jinsi alivyo mkuu, amewavusha kwenye bahari, amewatetea kwenye mazingira magumu. Sasa hawa watu hawa watakapokuwa wamefanikiwa kuingia kwenye taifa letu, watalamba kila kitu. Amewakodisha, ni baraza hili lianze kutafiti namna gani waweze kushindana na hawa Israeli. Sikiliza, shetani anapoona umeshinda mwaka 2024 anatengeneza baraza lake ili lianze kushindana na wewe usivuke kwenda mwaka 2025. Lazima utafute nguvu ya kuvukia. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Ninaposema lazima tukae kwa pamoja, tumwambie Mungu kwa habari ya mwaka na tumwambie Mungu kwa habari ya mwaka unaokuja. Tuseme asante Yesu kwa kutuvusha, asante kwa kutupa mwaka mwingine tena. Nina maana sisi na watoto zetu lazima tuweko kwenye madhabahu ambayo tumekwepo tukimtumikia Mungu katika mahali hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu pana siri kubwa mahali ambapo umemtumikia Mungu kwa uaminifu, alafu ukamwambia Mungu mahali hapo hapo kwamba Mungu nataka unitendee 1, 2, 3. Mungu anatenda sawa sawa na vile ambavyo umeweka agano. Haleluya.
Amen.
Sasa amechanganyikiwa mwana, amekusanya baraza. Shetani sikiliza, amechanganyikiwa. Mwingine ulitamani ufe kabla hujafika hata mwezi wa 12. Sasa shetani anapoangalia anaona bado unaendelea, unaendelea. Amekusanya baraza, bado anakuwinda. Hakuna kitu kinachowindwa kwa mtu kama mtu amepata neema ya wokovu, ule wokovu na uko ndani unaendelea kustawi. Shetani apendi mtu kumjua Yesu, apendi mtu kuongezeka, anatamani mtu angekata tamaa amwache Kristo. Sasa kinachokufanya uongezeke na uwe vizuri ni kwa sababu kuna agano la kimungu liko ndani yako. Lile agano la kimungu, hata kumjua Mungu tu, kukumbuka yale anayokuambia, kuyashika sana yale maagizo ambayo anakuambia shika hili na unatenda. Lile shetani ni kitisho, linamsumbua sana, anasababisha adui zako anawaamsha mara kwa mara.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uanze kupambana na nani? Na wewe. Soma hii.
Vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani,
Yaani kama vile ng'ombe
alambavyo majani ya mashamba.
Ndio.
Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori.
Akapiga hesabu akasema, mimi peke yangu siwezi, nitafute watu wa kunisaidia. Pepo unapokuwa umelishinda, umeliweza, linakuogopa, linatafuta nguvu ingine wapi likakukamatie, linatafuta watu wa kukusaidia, wa kulisaidia. Wewe wakati huo hujui kwamba lenyewe linatafuta nguvu, wewe unakuwa unaendaenda tu. Sasa sikiliza, shetani ili akunase anajua mahali gani atakapokunasia. Mahali ambapo utakapokuwa umejitenga na wenzio ndio mahali ambapo shetani atakuja kwa kasi kuja kukumaliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uwe salama lazima ukae pamoja na wenzio. Biblia inasema ajitengae na wenzie huyo anataka matakwa yake Maana yake nini?
mwenyewe.
Ni hiki hapa, ni kwamba wakati Petro amepotea, amejishirikisha pamoja na mataifa, sio kwamba walikuwa watu, walikuwa ni watu sahihi, walikuwa sahihi, na yeye akawa anachukuliana nao, anashiriki pamoja nao. Biblia inasema kwamba wakati anakuja sasa mtumishi wa Mungu Paulo akamkuta anashirikiana pamoja na nani? Na mataifa. Petro akamkemea na akamwelekeza jinsi gani ambavyo inavyomtaka. Sikiliza, utakapokuwepo hapa hautakuwa kwenye mawazo ya mwaka 2024. Ukija hapa tutakukemea, usiwaze yale ya mwaka jana, waza mengine. Tutakufundisha, tutakuelekeza na tutakwambia umwombe Mungu kwa staili ipi. Utakapokuwa umeenda kwenye madhabahu zingine, hautapata kila ambacho Mungu amekiandaa katika madhabahu yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kwa sababu kule wao wana maono yao, wewe hapa una maono yako kutoka kwenye madhabahu yako. Maanake kuna kitu ambacho natamani Mungu akutokee. Biblia inasema mahali utakapokuwa unamtafuta Mungu, umewekeza agano lako na sadaka yako, ndipo roho yako itakapokuwepo. Okay, turudi kwa namna yako. Sisi hapa tunakuja hapa tumtumikie Mungu, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si tunakuja hapa tumtumikie Mungu?
Amen.
Na sadaka zetu tunaleta hapa, si ndio?
Amen.
Na watoto zetu tunaleta hapa, si ndio?
Amen.
Sasa manake nini? Hapa ndipo tulipoweka agano. Manake hapa ndipo penye ufunguo wa maisha yetu. Sema amina.
Amen.
Hakuna mahali ambapo madhabahu inaweza ikakufungukia isipokuwa ni mahali ambapo umewekeza agano wewe, ambapo mnakutanaga na Mungu. Wengi mmejipanga kwamba nitakwenda kushangilia kwa jirani zangu, nitakwenda kwa nani, nitakwenda kwa nani. Wengine wamekupa na kadi ya mwaliko. Sikiliza, ipuzie. Sema amina.
Amen.
Ipuzie. Hemu malizia.
Anasema ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri.
Tazama kuna watu wametoka Misri. Hao wanatafutana sasa. Jamaa nimesikia kwamba kuna jamaa ana uwezo mkubwa wa kusema neno alafu akafunga hawa watu wakashindwa kuingia kwenye taifa lao. Haleluya.
Amen.
Hata waganga wa kienyeji wanajuana kwamba hii nguvu mimi siwezi, nikatafute nguvu kwa mwingine ili kumzuia huyu mtu. Sasa anakimbia kwenda kukufungia, sio yeye, anatafuta nguvu kwingine. Kwa hiyo jamaa akagundua kwamba kuna nabii ambaye akisema inakuwa, ngoja niwatangulie hawa watu, nikamuite yule aje kunisaidia ili hawa watu washindwe kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akafanyeje?
Tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Wanataka kuja kunikabili mimi.
Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa.
Ufanye nini?
Unilaanie watu hawa.
Kilichobarikiwa na Mungu huwa kinalaaniwaga. Manake kilichoinuliwa na Mungu huwa akilaniwi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake huyu amebeba roho ya uharibifu, anatamani kuzuia maono ya kimungu ndani yako wewe. Haleluya.
Amen.
Manake kuna adui aliyepanga mikakati kwamba mwaka 2025 huyu mtu lazima aishi kwenye mkono wa laana. Sasa sikiliza, hautalaniwa, lazima Mungu atakutoa kwenye hilo agano ambalo shetani anatamani kuliweka juu yako.
Amen.
Ehe.
Maana wana nguvu kunishinda mimi.
Wana nguvu kunishinda Okay, adui anakujua jinsi ulivyo kwamba umemshindaje mwaka 2024.
mimi.
Kwa anajua hiyo nguvu ulionayo. Yawezekana unaweza ukapita alafu 2025 ndio kwenye baraka zako. Sasa ni namna gani hiyo nguvu uliipata wapi? Maana yake mwaka 2024 tulipokuja hapa tukamwambia Mungu tupe nguvu ya kushinda mwaka 2024. Ile nguvu ndio iliyotupa msaada. Hata saizi bado tunamwambia Yesu asante. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana lazima tutafute tena nguvu zaidi ya nguvu tuliyokuwa nayo mwaka 2024 twende mwaka 2025. Sasa hiyo nguvu inapatikana kwenye umoja na wingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mnakuwa mmeshikamaniana. Ehe.
Labda nitawaweza.
Labda nitawaweza. Kwa sababu wewe ukija hawa watu najua nguvu walionayo, lakini wewe ukija labda nitawaweza. Ehe.
Tupate kuwapiga.
Kwanza moja, hana uhakika. Mtu anayesema labda analabdisha, yaani aamini kwamba atawaweza. Ukisikia mtu anasema labda nitakupa, ujue hapa hapana, hapana kitu.
Amen.
Yaani ukikuta tu mtu anasema labda nitakupa, ujue hey, hii nimepigwa hii. Hii sipati.
Amen.
Hii haiko hii. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maana yake hana uhakika wa kuweza kuwamaliza hawa watu. Sikiliza, sisi tuna nguvu kuliko nguvu zote za wakuu wa giza.
Amen.
Mtu asikutishie kwamba mimi sijui pengine walokole na mashuhuda mengi mnaowasikiliza. Lazima ujue uliyebeba ana nguvu za aina gani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati wanadamu mnaishi kwa kutishiwa. Shetani ameleta vitisho. Kuna mtu anaweza akakwambia, "Wewe shetani yuko hivi, yuko hivi." Sikiliza, lazima uwe na mlango mwingine tena wa kujua kwamba Mungu tuliyembeba ni mkuu kuliko miungu yote duniani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwaka 2025 ni mwaka wa baraka kama utatembea na Mungu wako. Sema amina.
Amen.
Ukitembea vizuri na Mungu lazima utakuwa vizuri. Sema amina.
Amen.
Lakini ukitembea vibaya na Mungu, Mungu hawezi kukuangalia, adui zako lazima watakumaliza.
Amen.
Kila kitu kina ufunguo wake. Sema amina.
Amen.
Hakuna mlango ambao unaweza ukaingiliana na funguo ya mwingine. Na ndio maana wataalamu wa makufuri wakatengeneza namna, wakajua kwamba kufuri nitakalonunua mimi sio kufuri atakalokuwa amenunua na ni Faraja. Faraja na funguo zake, mimi nina funguo zangu. Sema amina.
Amen.
Japokuwa yote hayo ni nini?
Magufuli.
Hoja leo watu. Kila mtu ana funguo
zake.
Kwa nini usiweke funguo moja? Yote ni makufuri. Kila mtu ashike funguo yake.
Amen.
Maanake mimi nanyoka kwenye nyumba yangu na funguo yangu, Faraja ananyoka na funguo yake. Nikienda kwa Faraja kufungua na funguo ya kwangu, aise, pengine nimemuibia Faraja nikachonge ya bandia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia nini hapo? Kila mmoja ana namna ya kumtumikia Mungu kwenye madhabahu yake. Sema amina.
Amen.
Yaani wewe una Mungu wako, si ndio?
Amen.
Unamtumikia Mungu kwenye madhabahu hii hapa, si ndio?
Amen.
Acha kuigaiga kwenda kutafuta upako kwenye madhabahu za wengine ukafikiri kwamba leo utakuwa na upako. Acha kuiga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukuta waganga wa kienyeji mahali ambapo anatabikia yeye hawezi kwenda kutabikia kwenye madhabahu ya wengine, kwa sababu ile madhabahu ya kwake ndio yenye majibu ya kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wengi hawaelewi, wanajua kuvuka ni kuvuka tu, yaani anaenda tu patu patu patu. Sikiliza, anayetakiwa kwenda kwa namna hiyo hapo ni mpagani ambaye hana dini, ili aende akaungane na watumishi wa Mungu wampake mafuta avuke pamoja na wewe. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Acha utoto, sema utoto.
Utoto.
Mwambie mwenzio mtikise, sema acha utoto.
Acha utoto.
Lazima nikae madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Anasema labda, labda, ile labda tu ni kitendo cha kushindwa. Yaani maana yake ameshindwa, ila sasa anajaribisha. Shetani hawezi kukuacha hivi hivi, lazima ajaribu jaribu mara kwa mara kwako wewe. Sema amina.
Amen.
Hawezi kukukatia tamaa kabisa shetani mpaka unaenda kaburini, yaani mpaka tunazika.
Bado shetani atakuwa anakufuatilia. Siku ile ya mwisho ukikata pumzi kama baba yetu, hakika shetani ndipo atakapokata tamaa. Lakini leo lazima uwe una nguvu ya kumshinda. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amepigwa jamaa, anasema hiki kikosi ni kikubwa, tena wana nguvu, wana uwezo, ni majasiri. Hawa watu wakiingia kwenye eneo langu watalamba vitu vyangu kama ng'ombe anavyolamba majani. Sikiliza, tunapoingia mwaka 2025 lazima tupate vitu vyetu vilivyokuwa vimepotea, tutaviramba na kuvichukua, vitakuwa miliki yetu. Tutakwenda kwa ujasiri. Unajua kuna vitu tumezuiliwa. 2024 umestruggle mwanangu, umepambana, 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 bado mambo yako hayaendi. Unapigana bado mambo hayaendi. Sikiliza, 2025 ukikaa na Mungu lazima Mungu akutendee. Sema amina.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Lazima Mungu akuchekeshe. Hawezi kukuacha kama 2004.
Amen.
Naipenda 2025.
Amen.
Naipenda.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekusudia kitu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Huduma ziko ngapi?
Tano.
Huduma Huduma Okay.
tano. tano.
Manake aliweka, kwa nini aliweka tano? Kuna kitu hapo. Lazima Mungu tumzalie matunda. Sema amina.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Lazima vitu vyako vikazae. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake Mungu alikuwa na akili. Paulo anakuja. Wakati huo Paulo anahubiri Injili, nilikuwa nafundisha mtu mmoja. Nikamwambia kwamba kanuni na desturi zote hizi kuja kutufundisha ni jamaa alikamanda. Lilikuja likatufungua. Linasema kwamba okay, ngoja niwafundishe. Mungu ameweka huduma tano. Wakati huo tulikuwa tunajua kwamba pengine kuhubiri Injili ni kuhubiri tu. Akasema ameweka huduma tano. Akatengeneza mpaka maaskofu. Paulo anasema mimi kwa sababu ni askofu, ngoja niwatengeneze mpaka maaskofu. Askofu anatakiwa awe hivi, aishi hivi, awe na maisha haya, kwa sababu ukitaka kuwa mtu mkubwa lazima uishi kwenye mkondo huu hapa. Afa akaja akatuelekeza kule kwa Efeso. Anasema kuna huduma ngapi? Tano.
Tano.
Na huo mwaka tunaoendea ni mwaka 2020 na ngapi? Na tano.
Na tano.
Manake ni wakati ambao Mungu ameamua kuja kutukamilishia. Omba Mungu asikuondoe kabla hujafika huo mwaka. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na sisi hatufi.
Amen.
Hatufi. Sema amina.
Amen.
Ili tumdhibitishe Mungu mwaka 2025 tuje tuwazomee adui zetu wale waliokusanyana.
Amen.
Nilikwambia siku moja kwamba kuna vita vya kila aina. Unapokaa tu pale kuna maadui wa kibalozi, kuna maadui wa mkoa, wa tarafa, wilaya mpaka taifa. Utatoboa wewe? Si lazima umwambie Mungu naomba nizingire.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafahamu kwamba kuna marais wa wachawi. Sasa rais wa wachawi wewe una uwezo bila kumwomba Mungu afu ukatoboa? Ai. Huwezi mwanangu. Ndio maana wanazuia, wanapeperusha na wenyewe itakiwa vije mkononi kwako. Akipuliza tu kameenda. Lazima tumwambie Mungu, Baba, tuko hapa watoto zako, tumeweka agano kwenye kambi la Waebrania. Mahali hapa ndio tunakutafuta. Tunataka mwaka 2024 tengeneza ramani zetu ziwe hivi. Sema amina. Sema amina. Hebu malizia.
Anasema labda nitasoma hapa. Anasema niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Cha kwanza ni wafukuze watoke katika nchi Manake sisi yetu tuwe watembezi tembezi, wakimbizi, kama vile ambavyo Kaini aliwekwa.
yangu.
Unajua shetani hana akili. Hebu mtukane shetani, sema toka shetani.
Toka shetani.
Yaani mimi ni mgeni katika nchi yangu ya Tanzania.
Haiwezekani.
Unajua ugeni unakuja kwa namna gani? Utakaa Tanzania unaona kama Tanzania hufanikiwi. Unatamani ukimbilie Zambia, Zambia hufanikiwi. Unatamani ukimbilie wapi? Yaani ni wafukuze watoke katika nchi yangu. Sikiliza. Hapa hatufukuzwi. Hapa pana baraka zetu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unajua kuna wakati unaweza ukawa mgeni katika nchi yako mwenyewe. Hujajua, ngoja nikufundishe.
Amen.
Yaani unaweza ukakaa Tanzania ukamchukia mpaka rais wa Tanzania, utafikiri rais wa Tanzania anakuletea hela mfukoni. Kumbe hela zipo kwa kutafuta. Sema amina.
Amen.
Hakuna kitu ambacho ni kibaya kama kumchukia mwanadamu mwenzio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani wewe hatuwezi kukuchagua kuwa rais?
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana.
Fanya mema tukuchague uwe rais, alafu tuone kama utatutimizia wote. Ah, ni kweli. Fanya mema alafu gombea mwanangu. Alafu tutaangalia kama wote tutakuwa tunaendesha ST.
Nasema ni barabara.
Tutaona humu. Kwa hiyo tusinyoshane mikono wakati huo tumestarehe kwenye makochi tunaangalia TV. Sema amina.
Amen.
Yaani tunataka pesa wakati huo hata vyanzo vya pesa hatujui tu vinapatikana wapi. Unaweza ukaichukia nchi yako kwa ajili ya ujinga. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kumbe kuna watu wameweka mapembe yao, wanasema utulanie huyu hata nchi yake aweze kuichukia. Yaani kuna watu waharibifu kabisa, wanakuwinda kila siku. Ndio maana kila kitu kipata kinaporomoka, kila kitu kinapata kinaporomoka, yaani ile matatizo mabaya hayawezekani. Haleluya.
Amen.
Ah, hujaiona? Umepata kairo shangaa, wanasema binamu yako amejinyonga. Sasa wewe huo ugonjwa
Wow.
wametuma tu pepo jamani, alijinyonga ili kaela kako kote kaishe msibani. Huo ni ujinga, sema amina.
Amen.
Lazima umwambie Mungu kwamba mimi nafunga mauti kwenye familia yangu, nafunga mauti kwenye ukoo wangu, kwa watoto wangu, hata magonjwa yasitamkwe.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati ambao unakuta ni aka anakohoa aka anakohoa aka, yaani shetani amekinga mikono kabisa, ametafuta na wengine vibaraka wasaidiane, kwa sababu wale umewaweza. Sema amina, sema amina. Unajua mfumo wa shetani, mchawi yoyote akiona umempiga, umemshinda, anaenda kutafuta mwenye nguvu zaidi yao, anasema njoo. Kwa hiyo ukiwapiga wote, kwa mfano kama hapa Songwe tumebamiza wote, tumepiga wote, wamekuwa chakani, wanaenda Mbeya. Ametoka wapi? Huyu ametoka Mbeya. Wasema tukamtafute mkuu wa Mbeya. Alishindwaje huyu kutokumaliza? Kwa anatafuta mbinu. Sikiliza, atakuja mkuu wa Mbeya anapigwa naye, naye anatandikwa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa wewe umetoka Sumbawanga, si ndio?
Amen.
Watakwenda kumtafuta lile jamaa la Sumbawanga ambalo ni Concord. Wanasema kwa nini huyu hamkumaliza wakati ametoka tumbo? Mungu atasema mimi hiyo mbegu niliiweka tangu tumboni kwa nani?
Kwa mama.
Haya, sasa utawezaje wewe kumuua kuua mbegu ambayo aliiweka Mungu?
Haiwezekani.
Kwa wanapotoka Sumbawanga, wanapokuja mwaka 2025 wanakuta jamani na nguvu kuliko jana, yaani limeshiba, li giant.
Amen.
Wanasema hii huyu hatumwezi, huku ndio mmekuja kumuongezea vitu vingine. Wanasema hapana, tukombe nchi jirani. Wanakwenda Zambia kwa sababu wamewapiga watu kwenye ufahamu, wamekimbilia kwenye pombe, wanakuta we jamaa linataka livuke mpaka. Malaika ameshika upanga, anasema mnaenda wapi? Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Limeshika upanga jamaa, linasema mnaenda wapi? Hujasoma, malizia ili wajue. Soma hapo, sikiliza.
Anasema kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Amen.
Mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao.
Kwani hao walikuwa watumishi, si waganga?
Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu.
Nenda kimbia pale mbele kidogo. Nenda pale 17.
Mstari wa 17.
Au anzia 16.
Mstari wa 16. Anasema wakamfikiria Balaamu. Wakamwambia Balaki mwana wa Sipori.
Mwana wa Sipori, Balaki, we Balaamu. Huyu mwana wa Sipori, huyu Balaki huyu amefanya nini?
Asema hivi, nakusii
Anakuomba
neno lolote lisikuzuie, usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana.
Yaani ametutuma, amesema hivi, wale watu walaani Jamani, nasema hapana, wala ni wewe. Na ametuomba, amekuomba, anasema kwamba tafadhali. Yaani yeye yuko lazi kukupa chochote kile utakachokitaka, alimradi tu umesema neno gumu kwa ajili yao. Haleluya.
Amen.
Angalia kiapo anachopeana wakuu wa giza kwa ajili yako. Wanapeana kiapo mwanangu. Na kushangaa wewe ambao hujibidishi hata kidogo, wewe unaona tu kuja kanisani nimemaliza. Wala hujibidishi kwa jambo lolote. Na kuambia kuna viapo ambavyo wanakula watu. Wako tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema nini? Malizia.
Na neno lolote utakaloniomba nitalitenda.
Nitafanya.
Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa.
Bado linakazana, nakuomba tafadhali unilaanie hawa watu mwaka 2025 wasivuke. Tuone watu wengine wanadondoka vifafa. Ikiwezekana leta hata kipindupindu. Yaani watu wao wanakimbizana chooni kama nini. Yaani mwaka 2025 uwe mwaka yani. Kabla hajafika lete kipindupindu. Yaani lete. Sasa jamaa linapiga ramani kwamba anayeweza kuleta kipindupindu si ni mkubwa sana zaidi ya huyo. Haleluya. Na kipindupindu kinaingia kwa staili gani? Sasa ni jamaa linakuja linapiga uso, ufahamu. Linakupiga roho ya uchafu. Mjui kwamba roho ya uchafu ni pepo. Linaleta roho ya uchafu nyumbani mwako. Katoto kanatita hapa, kengine kanatita hapa, kengine hapa. Unaanza kusema kwamba wewe usoage hapo, manzi yamejaa, maembe umeleta, wala watoto. Kwa kitendo hicho watoto unashangaa na wote. Yaani wote wanakimbiza mwenge. Wewe mwenyewe mwenge. Mwaka 2025 utafika wewe?
Hapana.
Utoboi. Umepigwa ufahamu. Hujui kwamba pengine uchafu ni dhambi wala. Yeye unaona yani Mungu anaangalia rohoni. We, Mungu anaangalia rohoni na mwilini pia. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Uchafu ni dhambi. Sema ni dhambi.
Ni dhambi.
Sema ni dhambi.
Ni dhambi.
Anasema tafadhali, tafadhali. Nakuomba na kusihi, nitakupa chochote. Fanya kazi ya kuwalani tu hao. Na ukiwalani watachanganyikiwa. Yawezekana hawawezi kuingia kwenye mji. Sasa unafikiri maadui zako wewe wamekuataki kwa mambo mangapi? Nakwambia kuna watu ambao hawalali. Wanaangalia tu kale kasabufa ambako umetoka kununua juzi. Yaani wao hawakupanga kwamba utanunua hata simu hiyo. Walijua tu utakuwa unaenda kuazima kwao kila siku. Sasa hawalali, wanakesha kukuloga. Wanatamani wapige hata vichomi ambavyo hadi vingine vya kichwa. Umemjaiona mnasema yaani hapa kama kitu kinalia. Mwingine anasema yani mguu huu. Kuna kitu kinacheza hapa kinalia kama vibrate. Sijui itakuwaje mimi. Na bila kumwambia Yesu anasema sijui itakuwaje mimi. Oh, itakuwaje wewe? Manyi wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Mwaka 2025 ni wakati wa kujilipizia visasi, sema amina.
Amen.
Lazima tujilipizie visasi, sema amina.
Amen.
Lazima tukomboe mambo yetu yaliyokwama, sema amina.
Amen.
Kwa kuwa Bwana yuko pamoja na sisi, sema amina.
Amen.
Ametutoa mbali kutupeleka mahali ambapo palipo sahihi. Hawezi Mungu akaruhusu hali ndani yetu halafu akatuacha tufie jangwani, atatuvusha popote tutapita, sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati wanaendelea katika mabishano, jamani kasema okay, sio kesho, ngoja mimi niende. Likachukua nani farasi, punda yake, linaenda safari. Biblia inasema kwamba wakati huo anakwenda kuwalaani Israeli. Mungu hakuwaacha Israeli. Akaenda kumpeleka malaika mbele zake, akasema wewe unaenda wapi? Utawezaje wewe kumlani mtu ambaye amenitumikia? Utawezaje kumlani mtu ambaye mimi nilimjua tangu akiwa tumboni kwa mama yake? Utawezaje kumuua mtu ambaye nimemuandalia kazi ndani yake? Sikiliza, Mungu akiweka kitu ndani yako ufi. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana huwa anafundishaga siku zote, penda kuwekeza kitu cha kimungu ndani ili Mungu asikuondoe haraka.
Amen.
Watu wanakufa kwa sababu ya kutokuwa na chochote ndani. Nani anayeweza kukata mti wenye matunda alafu ndio anakaribia kukomaa, unaukata eti ukoke kuni? Unaweza wewe?
Hapana.
Unaweza wewe?
Hapana.
Kwa Mungu sio mjinga. Unapochukua kitu cha kimungu ukaweka ndani, maanake Mungu anaanza kufanya kazi pamoja na wewe kwa spidi zote, na anaweka ulinzi kwa ajili ya wewe na kile kitu ambacho umekiweka ndani. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa tupu sawa sawa na mpaina. Mnafahamu mpaina?
Amen.
Mpaina una faida gani zaidi ya kujengea? Una matunda yote mpaina?
Hapa hauna baba.
Hivi mpaina na mparachichi upi bora?
Parachichi.
Mparachichi cha kwanza ni kuni, cha pili mbao, cha tatu ni chakula, uone matunda, cha nne ni majani ya chai.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia na cha tano. Sasa mzee ukasema mimi msabato. Haleluya.
Amen.
Haya, mpaina nipe faida zake.
Parachichi.
Kingine. Kingine una mambo mawili si matatu.
Ndio.
Kuni na mbao basi na takataka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwanangu, tafuta kitu cha kimungu kikae ndani yako ili Mungu aanze kuweka ulinzi kwa ajili yako. Ndio maana nikasema mwaka 2025 Mungu ataangalia umekibeba kitu gani. Maanake usivuke kama kopo, uwe na agano au nadhiri kwamba Mungu utakapovusha mwaka 2025 nitafanya 1 2 3, na hakikisha unapita kwenye kila ambacho Mungu umemwahidia ili Mungu aanze kuachilia baraka juu yako, na usiombe kijinga.
Amen.
Unajua mwaka 2025 hatuvuki hivi hivi, tunaandika haja zetu. Mungu tufanyie 1 2 3. Kuna watu hapa nitaanza kuona wameandika vichwa vya Yohana. Kuna watu hapa nataka kichwa cha Yohana. Yaani utaandika kabisa hapa. Kwa sababu kuna watu walishindwa kuelewa. Unajua wakati ule yule mtoto yani alikuwa, yani unaweza kusema alikuwa mjinga, lakini kwa sababu alienda kuuliza, angelisema mwenyewe, angelipewa kitu kizuri. Pale pale mfalme anasema haya, unataka nini? Hata nusu ya ufalme. Angesema pale pale, mimi nataka niwe mfuasi wa kwako, yani wewe rais, mimi niwe. Unafikia asingepewa?
Angepewa.
Shida ni kuuliza uliza. Kuuliza
uliza.
Eti niandike nini? Wamesema mchungaji eti tuandike haja zetu, niandike nini? Watasema andika kichwa cha mfalme. Andika kichwa cha Yohana. Ndio likaenda pale kwa mfalme na lenyewe libabu. Nataka kichwa cha Yohana. Kichwa utapeleka wapi? Cha kazi gani? Kinachooza mpaka mfalme akatetemeka. Anasema wewe, sijaiona watu wanaomba vitu kama hivyo. Anasema ameniambia mama niombe hicho hicho. Akasema haya, maskari kamateni Yohana, chinja kichwa, leta hapa kwenye kombe, tumpe huyu mtoto, sio atachemsha, si atakula. Ninaposema kuna watu watashinda kuandika, kuna watu wengine watasema kwamba Mungu, nataka yule ambaye alikuwa ananikera kanisani afe, afe. Wewe unataka uwe watu eti? Acha kuandika vitu vya kitoto, mwambie Mungu kuhusu haja yako na malengo yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha utoto. Eleza vitu ambavyo vinaeleweka. Ndio maana Biblia inasemaje? Tumekosa akili. Watu hao wameangamia kwa kukosa nini?
Akili.
Hatuna maarifa, hatuna akili. Alafu hata kuomba kwetu tuombanya ovyo ovyo tu. Ovyo ovyo tu. Mwaka huu umeshindwa kujenga. Mwaka huu hauna mtaji. Mwaka huu hata nguo ulikuwa na buluu unazima. Hey, umefika kwenye kuandika Mungu nipe waksi 4. We Mungu nipe na sukuna ili niwakomeshe kanisani. Tutakununulia. Alafu zitaisha. Kazi una. Kinacholeta sukuna ni ajira, sema amina.
Amen.
Kinacholeta gari ni ajira, sema amina.
Amen.
Kinacholeta mafanikio ni kazi.
Amen.
Ambayo Mungu amekufungulia.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unaandikania tu. Tulia kwenye kuandika.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tulia kwenye Sasa umesema Mungu naomba unishike kwa mkono wako ili nishinde, niwe kijana bora au binti bora.
kuandika.
Wakati huo una mitamaa, Una mitamaa, yani kwenye macho yanalingalenga kila wakati unamwona Juma, Asumani, unaangalia kwenye tachi yako mo, yani ndio mmeharibika kabisa. Alafu unasema kwamba Mungu nilinde. We mwambie Bwana nichomoe kwenye agano hili, nipe macho ya kukuogopa, niwe na hofu ya kukujua wewe.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Kwa sababu macho yako umeweka agano na Mungu, si ndio?
Amen.
Nimefanya agano pamoja na nani?
Na Mungu.
Sasa kama nimeweka agano, maana yake sitamtamani mwanamke kwa kumwangalia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala sitapenda kitu chochote cha jirani yangu. Wewe umeanza kuangalia hata sufuria hata mwezi. Nakwambia visufuria vinakuja vizuri. Usiandike nataka sufuria kama ya Mama Jeri. Utakuwa mjinga. Mungu, nataka sufuria kama ya Mama Jeri. Kwa sababu uliona Mama Jeri zinakuja sufuria zingine zenye fashion nyingine. Acha kuandika vitu vya kitoto, sema mimi.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia siku ile hapa, usiandike kakaratasi. Wengine unajua Mungu huyu naye mwe. Ameandika karatasi, amekachana chana tu hapa hapa tu. Kachora chora tu. Ndio Mungu anaangalia haja ya moyo wako, lakini haja zingine hizo hazieleweki wapendwa. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie.
Amen.
Wanapokuja adui zako wakute umebeba silaha. Cha kwanza una utisho, cha pili una uwezo wa kuenda mbele, sio kurudi nyuma.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu wengine wanatamani kuvuka kama mwaka jana hapa hapa, yaani atafika mwakani anasema yani mimi ndio mikosi ile ile kama mwaka jana, kama mwaka jana. Tunavua mwaka jana, tunakuvalisha mwaka mwingine mpya.
Amen.
Sitaki kwenye ufahamu wako uwe mwaka jana, nataka uwe mpya. Sema amina.
Amen.
Kuwa mpya ni kuwaza mambo mapya, kufikiri vitu vipya, tofauti na mwaka
Vipya. jana.
Sasa umebaki pale pale, yaani mimi ukifikaga mwezi fulani, yani ndio ugonjwa wangu. Utakuwa ugonjwa wako. Yaani mimi nakwambia huu ugonjwa wetu, shangazi, mjomba, binamu, babu, ugonjwa wetu. Ah, wa kwenu eh? Sina tulifuta. Wewe unasema tena wa kwenu. Tuwaze kimkakati, sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lazima tuende kwa spidi zinazoweza kutusaidia wenyewe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Shika
Ndio.
sikukuu, lazima uwepo madhabahuni pako.
Amen.
Amen.
Mwaka mpya lazima uwepo madhabahuni
pako.
Huwezi kukuta sikukuu ya wenzetu huko wale wa dini zingine, anasema eti kwamba bora nikaingie hapo kwenye nini. Wewe leka kuposanike huko. Yaani wewe umekuwa kichaa, hujui mwenu. Yesu asaidie.
Amen.
Kila mtu ana akili hapa eti.
Amen.
Kila mtu ana akili.
Amen.
Usidanganywe na kelele za wengi ambao wanasema kwamba oh, kuna upako baba, ndio tunaenda kumaliza kabisa haja zako. Haja zako zinapatikana pale unapomwabudu Mungu siku zote. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wameandaa vitisho, biti kali, wanatafuta lijamani la unguruma. Unguruma. Nasema hapa ukija ile ndio unaweza kusema ila kule labda ndio mambo yataisha yote eti. Yaani wewe mwenyewe hujiamini kama ili jamaa alikuwa alijiamini. Nakwambia mambo yako yataisha hapa hapa kwenye madhabahu yako, na Yesu atakukuta hapa hapa kwenye madhabahu yako.
Amen.
Haja zako zitajibiwa hapa hapa kwenye madhabahu yako.
Amen.
Acha ujinga. Sema amina.
Amen.
Wengine wamechukia nilivyosema acha ujinga. Kwani mtu ambaye anaenda aelewi kwao ana akili huyo?
Hana.
Si kila mtu ana kwao.
Ndio.
Au kuna mtu ulipotea nyumbani kwao ukajikuta umeenda kulala kwa jirani? Ah, tuongee, unakuta labda pengine wengine wanapotea. Jamani, kila mtu ana kwao. Kwa tukifika hapa ndio nyumbani, lakini tukitoka hapa kila mtu ana nyumbani. Sasa mbona ugonga kioni kwa wengine? Hata mlevi angekuwaje? Angelewa ngingi. Atakuja na yumba lakini anaenda kwake. Akifika kwenye mlango wake ndio anasema Mungu, mbona hajawahi kugonga kwangu? Manake kila mtu ana akili, sema amina.
Amen.
Kwako ni kwako, hata kama umeweka mlango magunia ni kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hapo ndio tutajua nani ana akili na kuna watu sikukuu wanatekwa na wali. Yaani wanatekwa na pia hawajawahi kula wali kabisa.
Eba.
Yaani anasema hapa ndio leo, ndio leo. Ni kukaanga tu. Kwenye kumbukumbu kule, amesahau. Zinalia kuku gwe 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 gwe. Yeye ha. Zinalia gwe gwe, manake wewe wewe wewe.
Kumbuka kesho.
Tangulia kwanza ibada. Huyu akupae chakula huyu kamwabudu. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe umekazana, ndio maana sikukuu watu wanakulaga vyakula kama vile hadi utafikiri. Unajua mapepo na yenyewe yanahusika. Unakula liwali liko hivi sana kita sikukuu. Kwani siku zingine ukulagi? Liwali kachumbari nini nini. Muulize sasa kesho yako. Unashangaa sema tumbo linalia ngururu. Tumbo wewe acha utoto wewe. Kula kama siku zingine zote, sema amina.
Amen.
Tangulia ibadani, mwabudu Mungu wako. Alafu then nenda nyumbani kwako kapike, ule na watoto zako kama siku zote. Tena Jumapili sio siku ya matumizi makubwa. Sikukuu watu wengine wameweka hapa wanachanga kwenye vigugu. Vigugu vyao. Lengo lao waje kula Jumapili sikukuu. Kweli tunatakiwa tule, si ndio? Kwa sikukuu kila kwa siku zingine hizo zimeisha.
Bana. Zinakuja.
Utaacha au utakula kula? Acha utoto wa kutumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya siku moja.
Bana. Amen.
Acha utoto.
Amen.
Usipende kutumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya siku moja. Jua kwamba kesho kupo.
Amen.
Watoto wanatakiwa kwenda shule. Maisha yanaendelea.
Amen.
Hauna biashara, umekazana kweli, unaweka kibubu hicho, kibubu sio unaweka kibubu chako kwa ajili ya kula sikukuu. Wewe una akili. Hiyo ni mtaji kwa ajili ya mwaka 2020 na ngapi?
Amen.
Acha kufanya utoto, mashindano ya nini? Maisha yapo yanaendelea. Ukija kuwa star una hela nyingi, utatumia huo wali mpaka utasema mimi silagi. Haleluya.
Amen.
Hamjaona mtu anasema mayai. Pilau labda dona. Na ukamchukulie mchicha. Wakati wewe mchicha kuonyesha hapa na mwili unatetemeka. Umekula mno. Ukiangalia maharage tunasema hey, yamegeuza na macho. Sioni. Maana ilikuwa bandika bandua. Mpaka sufuria limebadilika rangi. Bandika bandua.
Bandua.
Bandika bandua.
Bandua.
Sasa mwenzio ana hela anatamani mchicha. Sasa wewe hapo hapo kaela kadogo umekazana kweli hata kakula sikukuu. Nakwambia badilisha mfumo wako wa akili.
Amen.
Waza kimkakati katika maisha yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sitapenda kuona mtu unashindana hapo unasema mimi lazima nivae kuliko wote kanisani. Unashindana na tutashinda kanisani si hapa. Tukishasali hapa nyumbani utabaki na kiswarere wako huo umeushikilia barabarani unatembea nako ili wakuone, na itachafuka utafua tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unang'ang'ana unang'ang'ana unang'ang'ana. Alafu tusikuone umevaa gauni kwa bei, alafu mwezi wa kwanza unaanza kusema nikopee zangu, tukopeni. Kauze ugogo tuone kama tutapata hela. Baba anakanya watoto eti.
Amen.
Baba anakanya watoto eti.
Amen.
Acha utoto wakati tunaendelea na maisha. Sema amina.
Amen.
Mimi nataka uwe tajiri mwaka 2025. Sio akili ya kuvaa wakati hauna hela.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wengine akili zinakuwa ndogo sana eh. Yaani anatamani kuvaa kabla hajawa na hela. Yule bado duka mtaji hapo hapo naye hapo hapo nataka na wewe yani ndio ujidai wakuone wewe tajiri. Wewe utajiri hauko hivyo, sema amina.
Amen.
Matajiri wanavaa nguo mpaka unaonea huruma. Mpaka unaonea huruma kwamba hey, hiyo suruali na hiyo na hiyo. Ila malimbukeni ndio akwambia jini, jinsi, kiatu 50,000. Jinsi 50,000. T-shirt 50,000. Hapa mwenzio nimepigilia.
Sema umefikiria shinga. Asema hapa kutoka juu mpaka chini na saa. Ah, sipungui M. M. Na simu. Hapo napiga M4. Nimelipuka. Umelipuka? Kweli umelipuka. Bado kuteketea. Haleluya.
Amen.
Siku mbili tatu wewe msubirie. Ile ile simu aliyonunua milioni 3. Oya bro, 400,000. Laki amelipuka ngapi hapo? Ya milioni 3 anauza 400,000. Acha utoto mwanangu, tumia akili kwenye maisha. Sema amina.
Amen.
Sio kwamba ukitumia ntiru ntiru hii wakati wa mwanzoni utakuwa mshamba, hapana. Tumia simu ya kawaida ili ukuze maisha yako yaende mbele.
Amen.
Unapenda tachi wewe kweli, tunajua unapenda kuingia kwenye WhatsApp, uangalie warembo, uangalie wengine wamevaeje. Ni kweli wenye sura zingine zimekuwa kama nanili, unapenda, lakini sio wakati wake, kwa sababu tachi inataka uingize bando, inataka si nini, inataka nini. Kwa yule huwa tunasemaga kwamba ni mke wa pili. Nadhani Mbagulo nikampa 2,000 yenyewe ikasema 3,000. Ni mke wa sasa. Mwanangu, una hata mtaji, unaenda hiyo simu shilingi ngapi? Laki. Hii 300,000. Nasema ehe, hiyo hiyo, ngoja nikatafute. Msongo wa kila siku na kajembe, unatafuta tu simu. Wewe acha utoto, acha utoto. Yaani kila siku na kajembe nto umekusanya kwenye kibubu chako, unaenda kwenye simu, nataka hiyo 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 ya 300,000 kubwa kubwa iwe hivi, ili nitembee nayo njiani kwa, yaani inakaa kama kasho. Nakwambia huo utoto mimi nakwambia nikikukuta mwanangu, utaniona kwamba mimi ni babako wa kiroho tena na kimwili pia.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitake vitu vya ufahari wakati hauna. Unajua kuna wakati fulani hata sisi wachungaji tuliingiliwa na mapepo. Mchungaji aliingiliwa na mapepo. Kila mchungaji anataka gari. Kila mchungaji gari. Mwe hata hela mafuta hamna, ndio amemnunulia gari. Ehe, wewe utanunulia mafuta lini? Tukununulia gari na mafuta. Koma. Kama unataka kapaki. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kiende kwa utaratibu na kwa mpangilio mzuri.
Amen.
Sikukatai kama maisha yako yamekuwa mazuri kutumia vitu vya gharama, sikukatai. Ila uwe na akili, ujue kwamba kesho yangu ipo. Adui zako asipige ufahamu wako, wasije wakakunenea maneno magumu, hata ukajikuta ni mtu ambaye unatapanya. Sema amina.
Amen.
Unajua kwamba kuna pepo limeagizwa saizi, kila kinachokuja mkononi kiwa kinakuja mwaka 2025. Sasa sisi tutakwenda kumwambia Mungu, ziba vyanzo vyetu, hata mifuko yetu isitoboke. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hey. Wengine wamechukia, wengine wamefurahia. Hebu simama juu. Wengine wanasema mchungaji naye yani ameanza kutukatalia sisi sikukuu tusile kuku. Wewe hiyo kuku kwani usifuge ili aanze kuzaa? Kwani kufuga kuku ni dhambi? Wewe unaanza kuchinja kuku mbili, mko watu watatu ndani. Hai, wewe una akili kweli? Ili eti majirani wakucheke tu. Kanalia kwekwe keka kwanza. Umechinja unakaeka. Kapili wewe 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 nifuge. Chinja unaweka. Nenda buchani kanunue kilo 3. Hai. Hii dunia ya moto. Ya moto, watu wamechanganyikiwa na Krismasi ambacho wamesherehekea miaka mingi mingi. Mwenye miaka 5 ujue kwamba umesherehekea Krismasi 5. Mwenye miaka 50 umesherehekea Krismasi. Sasa wewe moja tu inakuchanganya hiyo ya mwisho. Ya kazi gani hiyo? Yaani mpaka magomvi ndani. Mimi wax hujaninunulia, hujaninunulia, hujaninunulia ya sikukuu. Hey! Wewe nikikukuta unaharibu ndoa yako kwa ajili ya Krismasi, unga ndani hamna hata debe moja, unataka wewe akupe 50,000 uka. Jamani, jamani, jamani. Jamani. Ingekuwa kawaida ilitakiwa mimi niseme Krismasi wote muwe mnahakikisha ndani unga umo ya kutosha ndio mle wali.
Hii ndio kwa nzuri. Watoto, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Asikusumbue mtoto kwa gharama kubwa. Hapo wengine watoto nao unaenda naye dukani anachagua cha bei kidogo, kile cha bei kidogo, anasema hapana, nataka hili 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 hili. Unamwambia hili hapa hapana, anasema mimi hili hapana. Wewe usiende naye dukani ukikuta mtoto huyo, nenda kachukue nguo inaweza kumsaidia wakati huo. Anaenda kutafuta lenye kamkoba ka huku wanauza laki. Wanangu, naomba tuwe na akili, amen. Lazima tuwe na akili eti, eh? Lazima tuwe na akili eti. Akili tumepewa. Kumcha Mungu ni chanzo cha sasa maarifa wewe au hai. Haleluya. Unajua maisha haya, maisha tumepishana mwe kuwaza na kufika siku moja tu. Kesho ukiamka mwenye kodi anakudai pale pale. Tena tena wenye nyumba wakiona mmeangusha kuku mbili mbili, ndio asubuhi anaamkia, nimekuja kuchukua kodi yangu. Hapana, sina, nikutafutie mchungaji. Naomba wewe acha utoto. Watu watakasema akija mchungaji nyumbani simpakulii unyama. Alafu mimi nitatembelea sasa. Nitakuja. Amen. Nikipata nafasi. Sasa kuja sasa ndio issue. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nawapenda wanangu, natamani mfanikiwe. Natamani mfanikiwe. Na mafanikio yako kwenye akili za mtu. Hata kama adui zako walipanga kukumaliza, lakini Mungu kwa kuwa amekupa akili utashinda. Sema amina. Kule kwa Timotheo anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sasa kwa nini atakupa mambo yote? Mengine ameshindwa, ni kwa sababu umeshindwa kumsikiliza Mungu kama hivi ninavyokufundisha. Mwingine tayari anapambana na mchungaji kabisa, yani kwa kuwa alijipanga Krismasi iende kwa staili hii, kwa anaona mchungaji ni kama uendi na wakati, yani ni kama wewe ni kama mjinga mjinga fulani mchungaji katika hili somo. Wewe mimi sio mjinga, na kuandaa kuwa tajiri wa miaka ya mbele. Sema amina. Haleluya. Atatupa akili katika mambo yote. Yaani ushobokeka sikukuu kamoja, wakati mbele yako kuna masikukuu yako hii. Haleluya. Cha msingi. Cha msingi sema ni kipi? Muulize mwenzio kwamba cha msingi ni kipi? Jue Bwana Mungu wako. Jue sana Mungu. Amekisema na Elifazi anamwambia Ayubu, anamwambia hivi, Ayubu, katika hayo unayopitia yawezekana umekosea. Mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, na ndipo mema yote unayoyaona duniani yatakujiria, kwa sababu haya mema yanakuja kwa sababu ya kumjua nani? Mungu. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumjua sana Mungu, alafu mema yatakuja kwetu. Tutakuwa tunatembea nayo, tunaishi nayo, tunalala nayo, wewe mwaka 2025. Yeah. Nakwambia ni mwaka mzuri. Kuna watu hapa na shuhuda zao hapa. Kuna watu wana shuhuda zao hapa mwaka 2024 tulivyomwambia Mungu, shuhuda zao zipo zimetunzwa tu kwenye kapu. Wakishuhudia hapo unaweza ukasema hey, na wewe ukunalalia mlenda saizi mlenda kutafuta tu sokoni au hana muda, mambo yameenda. Waswahili wanasemaga mwemwele. Sio kwamba haupendi, yani ameanza kula kwa hamu. Zamani alikuwa anakula kwa sababu upo, saizi anakula kwa hamu. Unajua kuna wakati fulani unaweza kunakula chakula kwa sababu sina, ila kuna wakati unakula kwa sababu ya hamu. Sasa tuende kwenye hamu, sema amina. Wewe unafikiri wote mnapenda kula ugali? Wengine mnapenda ndizi leo, kesho. Yeye unapanga na timetable. Ndizi, wali, ugali, tambi. Wengine nikisema tambi hata kuzifahamu hazifahamu hapo.
Wanaziona kama vijiti tu dukani. Yaani anaweka timetable kabisa. Chai timetable. Chai na mayai na maandazi. Yaani kwa siku na hii na hii na hii na hii. Mwingine ugali ndio nyumbani mwao. Bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua. Mpaka ingine bado haijatoka ukoko, ingine imebandikwa jikoni, haijatoka ukoko. Unga siku mbili umeisha, anakula asubuhi na jioni. Asubuhi anakoroga uji hiyo huo, jioni nini anakula kwa sababu kipo. Anakula kwa sababu sasa sio maisha hayo, sema amina. Sasa tunataka tumwambie Mungu twende kwenye viwango vingine. Amen. Funika macho yako. Nimemaliza. Baba, asante. Ni neema tu inayotukumbusha wanao namna ya kuishi na kukujua wewe Bwana. Adui zetu ni wengi, wanatufuatilia, wanatamani wamalize maisha yetu, alafu tukosee mbele zako. Roho Mtakatifu, tufundishe. Najua ya kwamba adui amepanga mipango mingi mibaya kwa ajili yetu, lakini wewe Mungu uliyesema unatuwazia mema, najua una mikakati mizuri kwa ajili ya kutulinda dhidi ya hawa wanaotamani kutulani, ili tusiingie katika ufalme wako Bwana. Mwaka 2024 tulipokuita Baba, umetenda mengi. Ni namna ambavyo Mungu hakika tunakutukuza. Sante kwa sifa zako ambazo Mungu tumezishuhudia zikitenda haki kwa ajili ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, tunaomba Bwana utuandae kwa ajili ya kuvuka kwa kishindo mwaka 2025. Mungu, naomba uwe karibu yetu, tubariki, utuongoze na kutuangazia uso wako katika jina la Yesu Kristo. Na hawa ni watumishi wako, wape akili, maana ukasema utatupa akili katika mambo yote. Bwana Yesu, tunaomba utusaidie, utubariki kwa baraka za kimbingu katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Ishi kwenye mafundisho, dumu kwenye mafundisho, ili Mungu akuimarishe katika hatua zake. Amani ya Bwana iwe nanyi.